Naam, ni uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chipukizi UVCCM kwa ngazi ya wilaya hapa halmashauri ya mji wa Korogwe ambao umefanyika leo katika makao makuu ya ofisi za CCM hapa halmashauri ya mji wa Korogwe. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa uchaguzi huo, mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM hapa Korogwe mjini Dr. Moses Birumo amesema.
Ukienda kuchagua mtu leo, inawezekana kwa umbo lake, kwa sura yake, kwa jinsi anavyoonekana, lakini kama sio kwa karama na kwa Mungu alivyokuonyesha, basi tunakwenda kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Twendeni tukamchague kiongozi ambaye Mungu ametuonyesha kwamba kweli ni kiongozi, lakini pia ye mwenyewe ana uwezo. Sawa? Tusiende kumchagua kiongozi ili mradi ni kiongozi. Anaenda kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya. Zingatia hapo, anaenda kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya. Kwa ni mtu ambaye atakuwa na maamuzi juu yenu, na ni mtu ambaye atakuwa na maamuzi ya wilaya nzima. CCM oye! Kwa lazima tusifanye makosa. Lakini kingine, ndugu zangu, wajumbe wenzangu, tuendelee kukumbushana, tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mambo yote ambayo anayafanya yeye kama rais, lakini pia ni mwenyekiti wa chama taifa. Tunaamini kabisa maono yake ndiyo maono ya wananchi wote.
Aidha, Dr. Birumo ameongeza kuwa lengo la Chipukizi ni kuwapika viongozi katika chama hicho kuanzia wakiwa wadogo hadi kuelekea kuwa watu wazima.
Tunapoongelea chipukizi ni vijana wadogo ambao wanaanzia miaka 7 mpaka chini ya umri wa miaka 10 na ambao ni 17. Na chipukizi wana tija kubwa sana kwenye jamii. Kwanza ni kwenda kushinikiza na kusaidia shughuli za chama kuanzia chini kwenye shina, lakini pia ndio tunawaandaa kuwa viongozi wa baadaye kwenye jumuiya za umoja wa vijana, wazazi, UWT mpaka chama. Kwa hiyo chipukizi ni moja ya ajenda kubwa ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika kuandaa vijana na kuja kuwa viongozi wa baadaye kuanzia kwenye shina, tawi, kata pamoja na wilaya na taifa.
Khalid Kingi ni katibu wa UVCCM hapa Korogwe mjini, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Khalid Kingi, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Korogwe mjini. Leo tulikuwa na mkutano mkuu wa chipukizi wa wilaya, na lengo la au ajenda ya mkutano huu ilikuwa ni uchaguzi. Tumekamilisha uchaguzi kwa ngazi ya wilaya. Sasa kwa wilaya yetu ya Korogwe mjini tumemaliza chaguzi za chipukizi, imebaki ngazi ya mkoa na taifa. Tulianza uchaguzi kwenye matawi, tunao viongozi kwenye matawi, tukafanya uchaguzi kwenye kata, tumepata viongozi kwenye kata na leo tumehitimisha kwa ngazi ya wilaya. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wale wote ambao waligombea na wamechaguliwa kuwa viongozi, lakini niwapongeze viongozi wa Umoja wa Vijana wa CCM kata zote kwa kufanikisha chaguzi kwenye matawi na kwenye kata zao. Kimsingi chipukizi ni sehemu ya Umoja wa Vijana wa CCM na ndio inakamilisha idara ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa hiyo mwenyekiti huyu sio mwenyekiti tu, bali ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa CCM ya wilaya Korogwe mjini. Ni mjumbe wangu halali kwenye vikao vyangu vyote. Kwa misingi hiyo, tunalo jukumu la kwanza kuwa encourage, kuwatia moyo ili waweze kuona wapo kwenye sehemu na mikono salama. Lakini la pili ni kuwajaza uzalendo, kuwalisha itikadi ya chama ili baadaye, hii ndio ngazi ya mwanzo, akitoka hapo anakuja kuwa kiongozi wa Umoja wa Vijana, anakuja kuwa kiongozi bora wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, katibu wa hamasa na Chipukizi Bi Agnes Mshangama ameahidi kumpa ushirikiano wa hali na mali mwenyekiti aliyochaguliwa, huku aliyekuwa mwenyekiti wa muda kabla ya kupatikana mwenyekiti aliyechaguliwa Bi Lea Samson akiwashukuru wajumbe walioshiriki katika uchaguzi huo na hatimaye uchaguzi huo kukamilika.
Kwa majina naitwa Agnes Mshangama, katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Korogwe mjini. Napenda kushukuru wajumbe wote kwa kumchagua mwenyekiti wangu bingwa ambaye nilikuwa namsubiri siku nyingi ili tuweze kukamilisha majukumu ya chipukizi, lakini na majukumu ya jumuiya pia kwa ujumla. Mimi kama katibu wa hamasa, cha kwanza ninaahidi kushirikiana na mwenyekiti wangu bega kwa bega kuhakikisha idara ya chipukizi inasimama vizuri, lakini pia kupata viongozi imara wajao kwa ngazi hii ya chipukizi. Lakini pia ninaahidi kushirikiana naye kwa sababu ni kiongozi ambaye ndo ameingia ni kwenye majukumu. Kwa hiyo ninaahidi kushirikiana naye kwa kile ambacho nina Uwezo nacho na uzoefu nacho ili kuweza kuhakikisha idara yetu hii ya Chipukizi na Hamasa inaweza kusonga mbele.
Kwa majina yangu mimi naitwa Lea Samson Domitian, ni katibu hamasa kata kwa Msisi, lakini kwa leo nimeweza kupata dhamana ya kuwa mwenyekiti wa muda kabla tujampata mwenyekiti wa Chipukizi. Uchaguzi wa leo umekuwa ni uchaguzi mzuri sana, tunamshukuru Mungu, uchaguzi umeenda vizuri. Tunawashukuru wajumbe wameweza kuonesha ushirikiano na umoja, kwa sababu sio jambo dogo, uchaguzi sio kitu kidogo na hamna uchaguzi mdogo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha, na kwetu tunasema hii ni neema. Tunaona tunaenda kufika sehemu ambayo ni nzuri, na viongozi kwa sasa tunaowaona huko juu, viongozi wetu wote ni kwamba wameanzia huku chini, na siku zote ili kiongozi aende kuwa ni kiongozi mzuri ambaye hayumbishwi, mwenye msimamo wake katika kazi zake zote, ni lazima hawe amejengwa kuanzia huku chini. Na leo hii tumempata ndugu yetu mwenyekiti huyu hapa ambaye tuna imani naye kubwa kwa kweli, kulingana na kwamba yeye anakiri ya kwamba ana ndoto ya kuwa kiongozi hata kabla ya jambo la leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko moyoni mwake, sio kwamba ameshinikizwa au ameshauriwa au imetoka rohoni kwake ya kwamba yeye ana uongozi ndani yake na ni ndoto yake ya muda mrefu, na ana uwezo wa kuongea vizuri mbele ya wenzake watu wazima, na kama tulivyosikia kwamba ametoa maelekezo kwa makatibu kata wa kata zilizopo Korogwe mji.
Upande wake mwenyekiti aliyochaguliwa kwa kura za kishindo Nahdi Idris Kahindi, yeye anaahidi kutimiza wajibu wake kama mwenyekiti wa Chipukizi Korogwe mjini, huku akitoa maelekezo kwa makatibu wa kata na viongozi mbalimbali walio chini yake kutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa.
Kwa jina naitwa Nati Tisa Kahindi, mwenyekiti wa Chipukizi wilaya. Nashukuru kwa uchaguzi wa leo, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chipukizi wilaya. Naahidi kwamba nitatimiza wajibu wangu kama nilivyoeleza kwenye kampeni yangu. Najisikia vizuri sababu ilikuwa ni ndoto yangu sana. Maelekezo yangu naelekeza kwa wenyekiti wote wa kata na wajumbe wengine watimize wajibu wao kama vile walivyoahidi mbele ya watu wote.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya CCM wilaya ya Korogwe ilipo hapa halmashauri ya mji Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.